Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimu tena katika jina la Bwana Yesu. Nakukaribisha katika kipindi chetu kizuri kabisa. Leo tunaenda kutafakari kitabu kile cha Hosea 4 mstari wa 6, anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kuna mtu mmoja alikuja juu sana, kuja kwa jazba, sema bwana, unajua dokta, nimekusikiliza sana, unajua nyie warokole mnakuwa kama wanafiki. Hebu fikiria nyie mkiugua mnaenda hospitalini, lakini sisi mnatuzuia, mnatuambia kutumia mitishamba ni dhambi, kuamini hizi dawa za mababu ni dhambi. Mbona nyie mkiugua mnaenda hospitalini? Niambia sasa, tulia baba, nikueleze. Na wewe unafikiri unaweza ukawa na mawazo kama haya, unaweza ukawa na challenge kama hii. Ngoja nikueleze. Hizi dawa, kuna dawa za hospitalini, si ndio tunazozitumia? Kuna dawa hizi ambazo Wasabato wanatumia, kina JJ Mwaka wanatumia, ambazo ziko scientifically proved, si ndio? Sasa kuna dawa hizi za babu yangu na bibi yako. Anakwambia mchicha unatibu tumbo, lakini ukiangalia ingredient ambazo ziko ndani ya ule mchicha na ile kazi ambayo anakwambia zinafanya ni vitu viwili tofauti. Hebu angalia, mtu anauma mguu, si ndio? Lakini anafungiwa kijiti, eti kijiti, anafungiwa kijiti kwenye mkono hapa. Sikatai kwamba hafanyi kazi. Kuna mtu mmoja nilionaga alikuwa amevunjika. Sasa kuna jamaa mmoja wanamwamini sana. Yeye ni fanya kazi za kuunga watu waliovunjika, walioteguka na unga. Yaani dawa anazipaka kwenye mikono hapa na hagusi mguu, hagusi pahali palipopata shida. Anaweka tu kwa mbali, ni kama sumaku. Na anapozidi kufanya mikono hivi, yani kuna yule jamaa anasikia maumivu na ile kazi haziko pale. Watu wanapata msaada na wanapona. Sasa swali ni kwamba kama wanapona, shida iko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie iko shida. Shida iko hapa. Ulishawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji au ushawahi kusikia mganga wa kienyeji kuna kitu anasema ukishindwa kumlipa au ukishindwa kutimiza yale ambayo umekubaliana, anakuambia nitaharibu dawa. Unajua tafsiri yake pale wametumia tafsida, lakini kiuhalisia sio nitaharibu dawa. Ukishindwa kunilipa hela zangu, ukinidhulumu, ukaondoka, nitakuroga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, unajua utendaji kazi wa waganga wa kienyeji, si ndio, na wachawi havitofautiani sana. Kwa nini anakuwa na ujasiri huwa kukuambia kwamba nitaharibu dawa? Na mtu umeshatibiwa, umepona na umeondoka, ana ujasiri gani ana uhakika gani kwamba ana uwezo wa kuharibu dawa? Sio kuharibu dawa, nimekwambia anakuroga. Kwa nini? Kwa sababu ulipoingia kwake kuna vitu tayari ambavyo alishajihakikishia. Mimi naitaka usajili, umeshajisajili. Ndio maana ukiingia kuna kitu wanaitaka kichimba dawa. Unafahamu maana yake? Maana yake ni usajili wa uchumi wako, kwamba kupitia kile kichimba dawa ana uwezo wa kufikia akaunti zako za uchumi financially. Alafu kuna vile vitu vitakavyoendelea, ibada zitakazoendelea pale, vile vitu vitakavyoendelea pale, zile dawa utakazofanyiwa, zile dawa utakazotumia, anazokuhakikishia na kuambia kupitia hizo dawa ana uwezo wa kubadili matokeo. Ni kwamba vile vitu vinakuwa vinafanya kazi kwa nguvu ya roho, kwa sababu ingekuwa ni dawa za hospitalini, nimemeza Panadol, nimemeza sijui aspirin, sijui nimemeza dawa gani hizo, unawezeje kuziharibu ndani yangu na nimeshapona? Ukweli ni kwamba zile dawa anazokupa zinakuwa na nguvu nyuma yake. Ile nguvu ndio anayojivunia kwamba ile nguvu hata ukiondoka ukaenda mahali fulani tayari ameshapata mawasiliano. Nimesema point of contact. Ana uwezo wa kukutafuta, ni kama remote, ana uwezo wa kukusearch mahali popote ulipo. Unaona sasa kwamba wewe utapona, utaondoka, lakini bado uko chini ya himaya yake.
Leo ama kesho akiamua jambo lolote kuhusiana na wewe, ana uwezo wa kulifanya vile anavyotaka. Ana uwezo wa kuendesha uchumi wako anavyotaka. Ana uwezo wa kuendesha maisha yako anavyotaka. Ana uwezo wa kuendesha familia yako anavyotaka. Ana uwezo wa kuendesha afya yako anavyotaka. Kwa nini? Kwa sababu tayari ana point of contact, ana mawasiliano yako, ana anwani yako. Si zile dawa alikuwekea na zingine alibaki nazo. Kile kichimba dawa ulichokipeleka si umetoa kwenye hela yako. Ndio maana nakwambia kuna dawa za hospitalini, kuna dawa hizi ambazo wanaita tiba asili, sio tiba asili, sio tiba mbadala, na kuna dawa za bibi yangu na babu yako. Hizi dawa ukizipeleka kwenye maabara, wakikwambia kile ambazo zinatibu na kile ambacho kitapatikana kitaonekana kwenye maabara, utacheka. Hazina uhusiano wowote. Zinafanya kazi kweli, ndiyo, sikatai, lakini zinafanya kazi kwa nguvu ya roho, roho iliyo nyuma ya hiyo dawa. Sasa hasara ndo hiyo kwamba umeshakuwa mateka. Ukishazitumia tu hizo dawa za namna hiyo, umeshakuwa mateka. Wewe ni mateka wa hiyo madhabahu, wewe ni mateka wa huyo mganga wa kienyeji. Na usimchezee mganga wa kienyeji ikiwa hauna Mungu. Wewe mlipe stahiki zake zote, maana tayari ameshakuweka hapa. Usicheze naye, wewe mlipe stahiki zake zote, na ujue muda wowote maisha yako yako mikononi mwake. Atakachoamua, atakachofanya. Kwa hiyo lazima ujue. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kukosa nini? Maarifa. Ndio maana sisi wa Pentekoste tunasema hizi dawa zitatuchanganya. Hakunaga cha sijui tiba asili, sijui cha nini, dawa za mitishamba ambazo sio scientifically proved, sisi hatuzitaki. Kwa sababu utanida, Biblia inasema kwamba shetani ana tabia fulani ya kujigeuza, anaweza akajigeuza kuwa malaika wa nuru na kudanganya hii ni ya kisayansi, kumbe sio ya kisayansi, ni bibi yake alimuotesha kwamba hii inatibu hiki, inatibu hiki. Ukishaitumia tu umejifungamanisha na madhabahu, madhabahu inayofanya kazi chini ya roho iliyoleta ufunuo wa hiyo dawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi watu ambao ni tumeokoka tuna ufahamu wa kiroho wa kutosha. Ndio maana nasema hiyo achana nayo. Nenda hospitalini, imeshindikana hospitalini, rudi magotini pa Bwana, rudi kwa Mungu. Mungu ni mkuu kuliko shetani. Mungu ana uwezo kuliko waganga wa kienyeji. Mungu ana uwezo kuliko wachawi. Mungu ana uwezo kuliko mapepo na nini. Kama jambo limeonekana sio la kitaalamu, kibiological, ni kitu ambacho kinatakiwa kishughulikiwe kiroho. Nenda kwenye madhabahu ya Bwana, mwamini Mungu, mwamini Yesu. Yesu anaweza kila kitu. Sasa wale ambao hawataki kuamini, endelea, lakini ujue huyo sasa ndiye anayeshikilia maisha yako, huyo ndiye anayetawala maisha yako, huyo ndiye atakayeongoza maisha yako, na usijaribu kumchezea kwa sababu ameshikilia maisha yako. Yeye ndiye atakayeongoza maisha yako. Barikiwa sana kusikiliza neno hili. Naamini yako mengi utaendelea kujifunza, lakini nachokushauri muamini Yesu, mpokee Yesu au Bwana Mwokozi wa maisha yako.